Saying, wakati nyinyi mnafanya kidole pande hii ya polisi na pande ya serikali, hata nyinyi tujiangalie vizuri pia sisi yale makosa tunafanya, because we need a society that has justice. Vile bwana DCI amesema na hospitali amesema, kama kuna mtu alifanya makosa itafanya uchunguzi, na yule amekuwa na makosa amefanya makosa, sheria itachukua mkondo wake.
So mkiwa na malalamiko, mkienda police station kama ya Kware vile umesema na Villa, mkose kusaidika, my office is open. The office of the deputy DCIO and the DCIO, ofisi ya Susan, ofisi ya DCC, siko nini? Siko open. Na hata mkikuja kwangu na muone kama hamuna usaidizi ile, sijawasaidia vile kiwango ile mnahitaji, we have oversight offices ambao wanaweza kuangalia sisi.
OCPD, tumefurahi sana uko hapa. Talk to your boys. Unaona, wapeleke wa vijana at least polepo. Wakikuja ongelesha vijana vizuri nini ya ndivyo.
Governing Council ya Kikuyu Council of Elders. Na leo ni siku yetu ya kuongea kwa sababu kulingana na vile nchi iko. Hakuna kitu baya kama kuamka. Tukiamka kila siku tunasikia watoto wetu wamekufa. Tukiamka tunasikia watoto wetu wamechukuliwa, hatujui pahali wako. Wakati huo tuko na serikali ile inatakikana kutulinda na ilinde watoto wetu.
To the Kenya Police and other public security operatives, stop killing your brothers and sisters. You will go home to them when your time as an officer is up. Extend an olive branch to the opposition to lower the political temperatures in this